Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, mimi ni Humphrey Cameron, mbele yako ni Mnandi JR. Tajiri anasema pesa ziko benki. Selemani Mwalimu katambulishwa Young Africans saa 12 alfajiri.
Pesa lazima zikae benki. Kwani pesa zinakaa wapi? Mimi sijaona pesa kama zinakaa kwenye shimo. Pesa zinakaa benki. Lakini je, zinatumika? Yaani issue sio kwamba pesa ziko wapi, zinatumika. Sasa wewe wenzako pesa ziko benki, wenzako pesa ziko kituo cha polisi. Wakipiga simu tu zinaletwa, zinatumika.
Mnandi, naona umechafukwa na roho asubuhi, umeshachanganyikiwa baada ya Selemani Mwalimu kutambulishwa Yanga.
Mimi sijachukiwa kutambulishwa Yanga. Kilichonichukia, kwa nini tudanganywe? Hii sio klabu ya maneno maneno, hii klabu ya vitendo. Klabu kubwa barani Afrika. Hatuwezi kuishi kwa mambo ya kisiasa. Hao wenzetu ndio maisha yao. Washaongopewa kwa Miquissone, atatambulishwa, katambulishwa Nandi anaimbwa. Wameongopewa kuna jezi namba 6, mwisho wa siku wametambulishwa kundi la nyanya hapa sokoni. Sasa sisi sio mambo yetu.
Namba 6 yao ni Mwalimu.
Namba 6 yao iko wapi?
Mwalimu.
Ndio mwalimu. Wewe vipi bwana brother? Kwa hiyo mambo ya uongo ni kule kwenye mwiko. Wenyewe nyuma mwiko akiwa anakaa huko kwenye mwiko. Sasa sio maisha yetu. Ndio maana leo kila mtu, mimi hapa simu yangu sikufichi, mpaka nyingine sipokei. Nimepigiwa simu zaidi ya 50 mpaka sasa. Nyingine hapa sipokei. Na wewe kabla tujaanza kipindi nimepigiwa simu hapa hapa. Umeona? Nimeombea niache bwana.
Kwa nini Selemani Mwalimu anatambulishwa Yanga?
Yani sio kwa nini. Sio kwa nini mtu ongope. Yani ndio sio sio kwa unajua na Simba na akili nyingi. Tofauti na huko kwenye mwiko. Wao ukiongopewa sawa, sio sisi. Sio kutuongopewa je tunapita na wewe, hatukuachi. Sio umeelewa? Kilichowafanya pale waseme kwamba mwalimu yupo kwenye ndege, anakuja, angalia kwenye screen, macho yote kwenye screen, anaonekana mwalimu kweli anaongea na amevaa jezi ya pre-season akisema kwamba anarejea, yeye ni mnyama, nguvu moja. Haya sasa hivi nguvu moja, nguvu 21. Ile nguvu moja ile, si nguvu 21 ile. Kwa sababu wao wanajua kwamba na Wydad mkataba wao ukoje. Sababu ile sio mchezaji wetu. Yule ni mchezaji wa Wydad. Kwa hiyo Wydad wana mamlaka kumpeleka mchezaji kokote wanapoona wao panafaa. Kama mjakubaliana huo mkopo wao, si mkamwacha kule kule aendelee.
Seme tu.
Kwa nini muwaongopee watu muambie kwamba mchezaji ni mali ya Simba na anarudi kuungana na timu, anarudi hapa na kuungana na kwenye mabwawa. Hii wapi na wapi? Kwanza mimi kinachoniuma, jana limeanzishwa jambo kubwa. Sawa, nalipa namba imewekwa. Watu sasa hivi wanagombania jezi kama nyama ya Faisali. Sawa? Leo linakuja kuzuka jambo hili, maana linaenda kupunguza kasi la jambo letu kutimiza jambo la Faisali kwa wakati, kwa sababu lengo letu Faisali ikiwezekana hata kesho atambulishwe acheze kule Zanzibar.
Sasa hii inaonekana kwamba viongozi wa Simba kwenye usajili hawana ukatili wa design ya kwamba kukata zile ngebe za watani wao, lakini watani wana ngebe za kukata kelele zenu nyinyi.
Hapa hawajakata kelele, hapa wamekata maneno yao. Sio kelele. Hivi Selemani Mwalimu sana anatusumbua nini? Anatuchanganya nini? Kwa sababu uzuri wake wamemtambulisha leo asubuhi, kesho saa 2:15 usiku mechi. Majibu yatajulikana pale, na mimi naomba tu akamilishe vigezo, kesho acheze. Uwanja ule ule. Goli moja alifunga mwalimu kaondoka nalo kipanga, goli lingine akafunga mkwaju wa penalty, nafasi kutoka kwa Chama. Nataka tena mwalimu huyo huyo. Si ndo aliwafunga? Ndo akaipa Simba kombe la Muungano. Tunataka mwalimu huyo huyo kesho atujibu saa 2:15 usiku.
Hawafunge.
So wanasema kwamba kumtambulisha huyo maana wamekuja kuvuruga kila kitu kinachoendelea, kwa sababu washaona ile lipa namba ilipowekwa watu wanavogombania jezi kama nyama. Si unaona watu wanavogombania jezi kama nyama. Kwa hiyo wakaona hapa tutengeneze bomu gani? Ngoja tufanye umafia huyu, tumtambulishe hapa, tuue jambo letu. Lile jambo letu liko pale pale. Mwana Simba yoyote ulipo, tia pamba kwenye masikio, funga kitambaa cheusi usoni, lipa pesa hiyo, nunua jezi, hata kama tayari unazo tatu, nunua hata 10, nimeshanunua 5. Nunua hata 10, nenda katoe sadaka kwa watoto yatima, Faisal acheze Simba.
Tuanze kuzungumzia.
Kwa sababu tajiri huyu yule ana story. Tajiri huyu anataka kuimba tarabu. Tajiri huyu anaweka mzigo, maisha yanaendelea. Wewe ushamsikia anaimba tarabu?
Sijawahi.
Ushamsikia? Kule upande wa pili utasikia tu. Ataongea yote, mwisho wa siku Yanga bingwa. Yaani maana yake kashanunua mechi tayari, kashakuwa bingwa. Huyo sio tajiri, huyo mhujumu uchumi.
Na yeye alichowafanyia kweli Yanga bingwa.
Nisikilize basi. Tajiri hawezi kukuambia kwamba Yanga bingwa wakati hujacheza. Huyo ni mhujumu uchumi.
Si anawapola wachezaji?
Brother, naomba nisikilize kwa makini, nitavunja mic. Sawa? Tajiri hawezi kutangaza kwamba timu yake inaenda kuwa bingwa na kati hajacheza hata mechi moja. Maana yake huyo ni mhujumu uchumi. Toka anatangaza zile kauli Yanga bingwa hajachukua ubingwa.
Kama bingwa.
Unajua alibebaje ubingwa? Si mbona ile mipango maandamano na nini fulani ajiuzuru atoke, mechi pangwe muda unaotaka wao na siku unaotaka wao ndio wanaenda kuwa mabingwa. Hao si wahujumu uchumi.
Si mkigomea lakini
Sasa sisi nisikilize, utagoma vipi babu wakati wewe umekaa kwenye kaa la moto? Wewe kwenye kisu umeshika makali, wewe unaweza kugoma wewe? Wewe itabidi ukubali kupelekwa kibla.
una kiasi.
Mbona tukienda kule hawafanyi chochote? Kule mbona wanarudi tu kitambaa cheupe wanafutwa wao, watu wanaondoka mbele. Nini brother? Ndio maana nakwambia timu ya kuongopewa ongopewa ni kwenye mwiko, sio sisi.
Sasa
Hili linanikera mimi, nishapokea simu zaidi ya 40. Kwa nini niteseke mimi? Viongozi hebu wajibuni watu haraka.
shida ni viongozi au shida ni nini?
Mtupunguzie kasi sisi.
Shida ni viongozi, shida ni
Sasa kumbe shida nani? Shida nani? Wajibuni haraka mtupunguzie kasi kwenye hii issue inayoendelea. Sisi sasa hivi tupo kwenye kununua jezi.
tajiri ya tajiri ya
Hatupo kwenye swala la kusema si mwalimu, si mwalimu. Mwalimu akafundisha menkwa huko.
tajiri nini?
Sasa habari wewe mara hela ziko benki, hela ziko benki tu. Watu ndo kama hivi tunaletea habari za dharau hizi.
Baadaye sisi tukiongea ukweli tunakimbiziwa polisi. Kuna mpumbavu mmoja kaongea asubuhi. Oh, sijui eti imewekwa lipa namba kwa tununue jezi ndio tununue Faisal. Kwa wakati amesema kwenye mkataba wake atanunua mchezaji. Huyo mtu ana akili. Huyo mtu ana akili sawa sawa. Huyu mtu sasa tumeongea tu katupeleka Central. Na huyu nisikie kesho anapelekwa Central. Haraka sana. Kwa sababu huyo mtu ananunuaje mchezaji kama nyinyi hamnunui vifaa vya michezo? Amepita Vunja Bei hapa. Alinunua mchezaji.
Hajanunua.
Alipita Sunderland, alinunua mchezaji. Alinunua basi.
Hajanunua.
Tuache propaganda, tuache unafiki. Mtu wa kweli lazima tumpe nguvu, tumsapoti. Sawa? Tunajua kabisa nabii akubariki kwake, lakini kwenye ukweli lazima tuseme. Huyu mwamba kaja kuonyesha masponsa wengi au matajiri wengi wa mpira duniani wajifunze kwa huyu. Sisi kama sasa mafensa tunadili naye kwenda kukamata jezi feki. Viongozi walipewa hiyo kazi msimu uliopita, walikamata jezi feki.
Hawajakamata.
Nijibu wewe brother, walienda mikoani, walipiga patrol na gari waliondoka, walikamata jezi feki hata duka moja. Sisi tumekamata tujakamata.
Mmekamata.
Sasa nani anafanya kazi? Kwenye ukweli lazima tuseme. Sawa, huyu mwamba ametukuka, huyu Mwenyezi Mungu bado aendelee kumpa maisha. Anajua kuishi na watu, anajua kwamba hawa nikuwa nao karibu watanisaidia kwenye kazi. Lakini bado watu wametia majungu, sisi tusipate kazi kwenye hii issue. Lakini majibu tumeona tu mapema tu, ndani ya siku 7 watu tumekamata jezi.
Lakini kwa majibu ya Faisal bado na majibu ya mwalimu Yanga.
Majibu ya Faisal nisikilize mimi. Sawa, ingewezekana kama watu watalipa vizuri mpaka leo hii. Kesho tutamuona kwenye ngao ya jamii.
Wewe.
Nisikilize mimi. Kuna mtu achekeshi blaza. Akisema no no, akisema yes ni yes.
Kwa tajiri Mo Dewji anachekesha.
Sasa wewe umesengaza pesa ziko benki, wenzako pesa iko mfuko wa shati. Si umesema pesa ziko benki? Watu pesa iko mfuko wa shati. Wewe huwezi kutukaminishwa mchezaji anarudi kwa sababu sio mali yetu. Ni mali ya Wydad. Maana ni makubaliano na wewe na Wydad. Wewe ndio umemleta hapa. Gongowazi kafungwa magoli mawili, moja kaondoka nalo refa, ameona huyu anatufaa. Wameenda kuleta umbea mara tatu tatu kule. Na ndio maana mechi ilipelekwa Zanzibar kwa sababu ya mipango ya wale watu wa pale. Sisi tunalijua mapema hili.
Mnandi yawe
Lakini nyinyi mlijua kwamba kule mchakato nyinyi na Wydad haujakamilika. Kwa nini mtuaminishe kwenye flat screen? Huyu alisema mengi. Sije kitu gani? Leo yuko wapi?
hapo namkandia Mediali hapo.
Yeye kapigishwa shoti. Kwani wewe mpaka anasema sikatumwa na viongozi kama kaseme? Mimi simsemei huyo. Huyo kapigishwa shoti na viongozi wetu, sio jukumu lake.
Hapo na mwanzia magoli.
Yeye ukimwona anatoka anazungumza maana kashaambiwa na viongozi akaseme. Mimi naweza kumhukumu Ahmed Ally.
Hawezi.
Kwa maana yake amempigisha shoti, ila wasiokuwa na akili atamwambia Ahmed Ally kakosea. Ahmed Ally ndo kazi yake. Hao walomtuma saizi ndio watoke watujibu. Mimi ninakwambia simu 40 zimepigwa mpaka sasa hivi. Mimi mwanachama, mimi influencer kweli na ushawishi kwenye mpira, lakini bado nina mashabiki wangu wanafuatilia. Na wajibu naona nafaa kuwajibu. Wengine siwezi kuwajibu. Kinachoendelea ndani mimi sijui. Kwa nini ndio nilisema kwenye Simba Day? Mimi Simba Day napigwa, mimi niko zangu Iringa, sipo Dar es Salaam.
Unakamata jezi feki Eh.
Nakamata jezi feki. Sawa? Lakini wao waliokuja kwenye Simba Day na hotuba imepigwa, watujibu kwenye hili.
Sasa hivi wanawatambia.
Ili watupunguzie kasi sisi kwenye kuwajibu watu kwenye simu.
Sasa hivi wanawatambia.
Sawa? Kwa sababu tujazoea kuongopewa. Msimu ule ulioisha tumsajili Amekilawi. Hatukuongopewa, kasajiliwa kweli, lakini Mguto kakaza mtu wake na kamharibia maisha. Kwa msimu ule kacheza wapi? Msimu unafuata kaenda Azam. Lakini sio sasa hivi huyu hapa anarudi. Anaonekana pale anaongea, alafu leo anarudi anaenda kwenye mwiko. Hizo dharau.
Imekuuma eh?
Kinachoniuma sio kwamba ana uwezo mkubwa. Mtu kamaliza msimu kafunga goli 9. Kweli ndio top scorer wetu. Sawa? Lakini tujiulize kwenye hizo mechi za 30 za ligi kacheza mechi ngapi? Simba tulikuwa tunatumia force namba 9. Namba 9 tunayo kwenye benchi. Kwa maana yake uwezo wake ni wa kawaida, ila kinachotuma kwa nini mtuaminishe alafu mtu aende kwenye mwiko? Watujibu.
Sasa hivi una Ibrahim Doumbia aka Osman.
Tuna steka refu kuliko anga. Watujibu. Sisi mwalimu sio shida yetu. Simba anatumia viungo. Msimu wa nyuma yake top scorer alikuwa nani? Si Jean Charles Ahoua.
Jancha.
Alikuwa namba ngapi?
Namba 10.
Sasa hivi tuna namba 10 wangapi? Tuna Chama, tuna Maema, bado saizi namba 10 nyingine inakuja hiyo ya tatu. Kama tuna winga 4, una Kalesto, una Elie Mpanzu, una Libasegwe, una mwanangu anaitwa Mkuria yule, Anse Oula, winga 4, ugali moto mboga moto.
Faisal Salum.
Kesho mwalimu acheze. Nasema majibu yetu tunataka tuyajibu kesho. Kesho kuna wiki blaza. Pale New Amani kesho kuna wiki kwa timu ile. Beki anakanyaga mpira, mtu anachukua anafunga. Dakika moja haijainuka. Kesho Libasse. Kuna mtu kule nyuma pale kwenye namba 8 kaongezwa mtu pale.
Ibrahim Jibal.
Ibrahim Jabari, yule mtu ana hatari, pasi zake kama hataki afu ndo inaingia humo humo. Yaani yule sio namba 8, yule unapiga hesabu namba 10 ile.
Lakini mwalimu kawavuruga.
Hajatuvuruga mwalimu, hoja tuelewa. Walotuvuruga walotuaminisha kwamba huyu anarudi tena Simba kwa sababu ile sio mali yetu, ni mali ya Wydad. Wydad wana mamlaka, wale wampeleke kokote. Hata wakisema mfukie kwenye shimo wanaweza, sababu mchezaji wao. Nani kawatuma waseme kwamba mchezaji huyu anarudi tena Simba alafu anaenda kutambulisha kwenye mwiko? Tuliwaambia waseme.
Wanakwambia
Tuliwaambia waseme. Sasa mtu anatokea chao anasema oh, tuchangishe tununue mchezaji. Akati kasema kwenye mkataba wake atanunua mchezaji. Unaona akili sawa sawa?
wenyewe wanakwambia kwa
Yaani wewe ununui vifaa vyake vya michezo, akuletee mtu tu. Ana mapenzi na wewe, mnalala wote chumba kimoja.
Mnandi wenyewe wanakwambia Kuna mchezaji mwenye timu ndogo anafanya mazoezi, tutamtambulisha muda wowote na saa yoyote. Hatimaye amemtambulisha.
Timu kubwa iko wapi? Hivi katika timu kubwa barani Afrika nyuma mwiko unaweza kaitaja? Blaza, tofautisha timu kubwa na timu kongwe. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sawa? Vitu viwili tofauti. Kuna timu kubwa alafu timu kongwe. Nyuma mwiko ni timu kongwe. Timu kubwa inaweza kuingia nyumba ya mtu alafu kaingia uwanjani kacheza mechi. Ushawahi kuona? Yaani ni mambo ndio toka hapo. Kwa hiyo mtu anaongea kwa sababu wao ni waimba tarabu. Sisi waimba tarabu. Majibu tunajibu kesho. Uzuri kwamba kesho ni ngao ya jamii. Wamemtambulisha leo mwalimu ndio kwa hukumu walikosa kombe la Muungano. Kesho tunawanyoosha na mwalimu acheze. Messi yake kosekane kesho. Kesho mwalimu ndani. Wanakula wiki mwalimu ndani na ataondoka Wydad siku hiyo hiyo. Mechi kisha wanampakia kwenye ndege anarudi nyumbani. Kesho kuna wiki. Mimi naambia mapema wakalale jalalani, wakalale kablini, wakalale si kwenye mashimo. Kesho wanakufa. Mimi sija kusafiri kwenda Zanzibar brother. Kesho mimi ndani. Kwa mara yangu ya kwanza toka nizaliwe sijakanyaga Zanzibar. Kesho ndani.
Ukashuhudia ngao jamii.
Sio nikashuhudia ngao jamii, mtu anaenda kuzalilika na natua na ndege, yani sirudi tena kwa boti, naenda kwa boti, narudi kwa ndege. Naanzia msafara pale paredi yetu tena naenda kuchimba dawa kwa mara nyingine. Na dawa tutakunywa pale pale, tuchimbi, tunachemsha na kunywa pale Jangwani.
Mwalimu yeyote yale.
Kesho tukishamaliza game, kesho kutwa mapema tuko Terminal 2. Dawa tutachimba na tutachemsha pale pale tutakunywa. Yaani habari ya mwalimu ina mwisho wake leo. Kesho sina hakuna story. Yaani kama status.
Sasa Mnandi, tuzungumzie viongozi wako. Juzi kwenye tamasha tarehe 8, Murtaza Mangungu akupewa maiki ya kuzungumza, lakini baada alipopewa mwekezaji na rais wa heshima wa klabu Mohamed Dewji Mo akazungumza, akasema bado na mipango ya Simba kutoa taji la Afrika, kuchukua ligi kuu na kusajili mchezaji yote ambaye mnamtaka nyinyi. Hatujaona mpaka sasa. Dirisha libakia siku 4 za kufungwa. Wewe una maneno gani kwa tajiri na viongozi kwa ujumla?
Mimi sio niliyosema, yeye ndio kasema dirisha halijafungwa, wakaulizana na mwenyekiti wake wa bodi, vipi unasemaje? Kajibu nini? Pesa iko wapi?
Iko benki.
Sasa sijui kama pesa inakaa kwenye majaba au vipi, lakini mimi ninachojua pesa nyingi haiwezi kukaa kwenye mfuko wa suruali. Pesa nyingi inakaa benki.
Weke vitendo.
Maana ikiwa benki ni ya kwako, kwani pesa yake kila siku moja inakaa wapi? Si benki. Kwa hiyo anatakiwa itoke benki sasa, afanye ile aliyosema analifanya, ndio kinachosubiriwa na wana Simba. Maneno maneno sasa hivi sisi hatutaki, unajua. Yaani sio unataka mtu kwamba moja kwa moja ukisema unatekeleza, kwa sababu Mo huu mwaka wake wa 10 unajua. Mimi niko Simba muda mrefu, lakini Mo toka ameingia Simba huu mwaka wake wa 10 tushakutana kwenye mikutano zaidi ya mara 3.
Na speech zile zile.
Maneno yake ni yale yale.
Nataka nijenge uwanja.
Kwa tunachotaka sisi sasa ni vitendo. Sasa hivi hatutaki maneno. Aweke hela, maisha yaendelee. Hatutaki tena maneno.
Nataka nijenge uwanja jimu ya kisasa.
Maneno sasa hivi hatutaki.
Taji kubwa barani Afrika.
Kashasema siku zimebaki chache. Alete sasa mchezaji wake, bwana, nimesajili mashine kubwa hii hapa, kama ikiwezekana huyo Mayele amtoe kule. Ile ya Tripoli ya Libya. Dondosha, si hela inatumika blaza. Kama nyuma mwiko ameamua kubadilisha gia angani, mkataba ule wa mkopo umetoka Wydad Simba umerudi Jangwani. Anashindwa nini kumtoa kule? Chukua mashine lete hapa. Sisi tunataka kazi Simba, tutaki maneno. Sawa?
Laurindo.
Sisi tunataka kazi.
Laurindo afai.
Tunataka tuongeze watu, sio kwamba afai afai vipi bwana. Sisi tunataka watu. Kwani hao nyuma mwiko mpaka wanamtaka mwalimu, sio wamesajili watu vibaba kule vimeshiba. Mbona unaongeza watu? Mbona mwalimu wa nini? Sio wamesajili kule mabodyguard hawatoshi wale. Mbona unaongeza watu? Mtu akuchomekea sio ana magulia magu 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 kigoli cha penalti. Haujamwona na magulia na kigoli cha penalti. Tumuone kesho. Mimi kesho nakwambia kuna aibu, wachezaji wote walioletwa kwa mafungu la nyanya wote wanapanda ndege Zanzibar. Hawarudi hapa. Wanapanda ndege Zanzibar, safari ya nyumbani kwao. Kesho kuna wiki blaza, tunza maneno yangu. Kesho mimi utaniona Zanzibar.
City naiweka hii.
Tunza ile city, kesho nakula wiki, mimi nipo. Hivi timu ile una Libasse, una Nse Oula, Mkulia, sawa, una Elie Mpanzu, lakini bado umemleta Kalesto. Miquissone alochangamka huyo. Yaani anakusanya hata watu 10 kwa muda mmoja huo huo. Wewe unafanya kuna masiala.
Bwana mimi Mnandi bwana nikuache ukanywe maji maana jazba limekuwa kubwa sana.
Viongozi watujibu. Yaani mimi kauli yangu ya mwisho, watoke mapema watujibu, mnatusumbua kwenye simu. Sisi sio tunaongea. Tunashindwa kuwajibu watu kwa sababu hatujui kinachoendelea ndani. Tokeni mliotoa taarifa kwamba mmeshamalizana na Wydad, anarudi anakuja kucheza tena Simba kwa sababu mengi yameongelewa, sijui nini. Wajibuni mashabiki wenu. Mnatutesa sisi. Hey, wajibuni mashabiki wenu. Ili sisi tuendelee na harakati zetu za kuchangia kununua jezi. Nishanunua 5, wana Simba kokote mlipo. Endeleeni kununua jezi. Jezi namba 6 itacheza Zanzibar.
Viongozi
Kama leo tutanunua kwa wingi, kesho jezi namba 6 tutaiona.
wanawatesa.
Wanatuletea habari za propaganda bwana.
Bwana, shukrani sana.
Propaganda ziache kwenye mwiko huko. Asante sana.